Sasa hii ni Hoja Mezani na tunazungumza kuhusiana na masuala ya kodi kwa wafanyabiashara. Hali ya kodi kwa namna gani imekuwa rafiki kwa wafanyabiashara na wawekezaji kwa namna moja ama nyingine katika kutekeleza majukumu yao ni miongoni mwa mambo ambayo yameibuliwa hivi karibuni, na ni katika kongamano la kitaifa la kodi ambalo lilifanyika. Kulikuwa na maoni tofauti ambayo yalitolewa na wafanyabiashara na mazingira ambayo yanatakiwa kuboreshwa ili kuweza kukuza hizi biashara na ziwe rafiki, hususan kodi kuwa rafiki kwa wafanyabiashara na wawekezaji kwa ujumla. Na aligusia pia Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba juu ya namna ambavyo serikali inapaswa kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia wafanyabiashara katika ukuaji wa biashara hizo. Tunajadili hilo hapa tukiwa na mchambuzi wa masuala ya uchumi Nurdin Igangulo, karibu sana. Tuko pia na mwakilishi kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT Steven Chame, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, mengi yalijiri katika kongamano hilo la kodi na kuzua mjadala mbalimbali hususan juu ya hali ya kodi kwa wafanyabiashara kuwa rafiki na namna ambavyo inaweza kuwawezesha wafanyabiashara wengi zaidi kuingia katika hizi biashara. Kwanza tufahamu maoni yenu juu ya swala hili la kodi kwa wafanyabiashara. Karibu Nurdin.
Asante. Awali ya yote nijitambulishe, naitwa CPA Nurdin Igangula, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Katika swala la kodi tukianza kulizungumzia tunaanza kwenye mustakabali mpana wa bajeti ya nchi. Ukiangalia mwaka huu, mwaka 2022/23, tuna bajeti ya trilioni 41.48 ambayo pamoja na yote TRA wanahitajika kukusanya trilioni 23.6 ambayo ukikompea na mwaka jana walikuwa wanatakiwa kukusanya almost trilioni 22, ni ongezeko kama la asilimia 6.8. Hapa ndipo ambapo unaona kuna mzigo mkubwa sana kwa TRA kufanya kazi ya ziada kwenye kukusanya fedha. Lakini pia linaendana sambamba na mabadiliko ya sheria, we call it Finance Act, sheria ya masuala ya fedha ambayo ina govern jinsi gani tutapata hizo fedha. Kwa kila mwaka panakuwa na mabadiliko ya sheria ili mradi kuweza kuweka urahisi sehemu fulani, kutia mkazo sehemu fulani ambazo katika njia moja au nyingine unaweza kukuta sometimes zimembana mfanyabiashara fulani, lakini zingine zimempa ahueni mfanyabiashara fulani. Kwa hiyo ukiangalia overall, kila mtu utaona sometimes analalamika, lakini wapo ambao wako favored na sheria na wapo ambao si hawako favored kwa kweli, yeah. Kwa hiyo kikubwa mfano wa mwaka huu kuna sekta ambazo zina enjoy, mfano zimepewa tax exempt, wametolewa VAT. Mfano kuna watu ambao wanafanya double refinery ya mafuta ya kula. Unajua kuna kipindi kulikuwa na uhaba kwenye hiyo area, unaona. Lakini bado pia kuna ahueni kwenye corporate tax kwenye baadhi ya watu ambao wanawekeza kwenye assembling. Ukifanya assembling, kuunganisha magari na nini, you're only paying almost 20% ukikompare na wengine ambao wanalipa asilimia 30. Lakini pia bado kwa kuna sekta nyingi wananufaika na sheria za kodi, lakini wapo ambao wanaumia, especially wafanyabiashara wa chini ambao ukiangalia wanalipa kodi kupitia mfumo ambao unaitwa presumptive tax system, ambao wenyewe wanalipa kutokana na mauzo yao, asilimia ya mauzo. Mfano katika mauzo ya milioni chini ya milioni 4 hawalipi kodi, lakini kuanzia milioni 4 mpaka milioni 7 huyu mfanyabiashara ambaye haandai vitabu anatakiwa alipe 100,000 kwa mwaka mzima. Lakini kama anaandaa vitabu anatakiwa alipe asilimia 3 ya tofauti ya kiasi kilichozidi juu ya milioni 4. Lakini akienda bandi ya pili anatakiwa pia alipe kodi 250,000 akiwa amepata anauza mauzo ya kuanzia milioni 11 mpaka milioni 7. Lakini akiwa anaandaa vitabu, akiwa anaandaa vitabu anatakiwa alipe asilimia 3 ya tofauti jumlisha 90,000. Kwa maana 90,000 unalipa kwanza afu unatafuta difference ile unaongezea pale. Lakini bandi ya mwisho ambayo ni kuanzia milioni 11 mpaka milioni 100, ambapo unakuta mfanyabiashara ambaye haandai vitabu na anaandaa vitabu anatakiwa alipe asilimia 3.5 ya mauzo yake. Kwa sasa ukiangalia 3.5 ya mauzo, mfano assume mtu huyo anapata maybe milioni 10, sorry, milioni 100 net. Ukizidisha 3.5 atalipa milioni 3,500,000 kwa mwaka mzima.
You can see, unaweza kuona ni hela ndogo, lakini kumbuka hatujaingiza ndani pale gharama alizozitumia kwenye kufata hiyo bilioni 100. Umeona? Kwa hiyo ukimfuata mfanyabiashara ambaye anatumia huu mfumo naye atalalamika katika hali yake. Yeah.
Sasa wafanya biashara wenyewe sasa, mnaonaje mfumo wetu wa kodi nchini kwa ujumla? Kama msemaji wa wafanya biashara, mfumo wetu wa kodi unautathmini vipi?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa kile ambacho Hilda umezungumza hapa ya kongamano ambalo limefanyika hivi karibuni, ambalo lilikuwa na malengo mbalimbali, lakini miongoni mwa malengo ambayo yalikuwa kwenye lile kongamano ilikuwa kwanza kutathmini na kuangalia namna ya kutanua wigo wa kodi, lakini pili kuangalia changamoto ambazo zinafanya ulipaji kodi wa hiari utokee.
Ndio.
Sasa sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunayo maoni mengi ambayo tumekuwa tukiyatoa.
Ndio.
Na nadhani ni wakati mwafaka kuendelea kuyatoa ili serikali ichukue hatua. Kama mwenzangu alivyoanza kuzungumzia, serikali inahitaji kodi kwa wananchi ili iweze kutekeleza miradi yake.
Ndio.
Na kimsingi kama tunavyosema siku zote, kodi ndio uti wa mgongo wa serikali, wa uendeshaji wa nchi. Sisi ambao ni sehemu ya kolekta wa serikali, kwa sababu ujue kodi hailipwi tu na mfanyabiashara. Kodi inalipwa na mfanyabiashara kutoka kwa wananchi. Unapokuja kununua bidhaa kwa mfanyabiashara yule, katika faida yake anayoipata ni sehemu ya kodi ya serikali. Sasa changamoto ziko wapi mpaka wafanyabiashara tunalalamika? Kwanza kabisa tumekuwa, unajua dunia imehama sasa hivi. Tunaenda katika mfumo wa kiteknolojia. Teknolojia ndio inachukua nafasi. Sasa ukienda kwenye mifumo kwa mfano ya kodi ya kwetu hapa, mingi ni ya makisio, mingi ni ya mtazamo. Kwamba mathalani tunaenda kwenye import tax.
Ndio.
Kwenye importation pale unaweza ukaleta bidhaa labda kutoka China. Unaleta container la viatu. Mimi na wewe tukileta container la viatu tutalipa kodi tofauti, kwa sababu katika ile sheria ya forodha inazungumzia min and max.
Kila mtu anakadiriwa kivyake.
Yani kwamba afisa, kwa sababu kuna kodi na uthaminishaji wa bidhaa. Kwa sababu tax rates ni kitu kimoja na kuthaminisha ile bidhaa ili itoze kodi ni kitu cha pili.
Ndio.
Kwa kinachozungumzwa hapa ule kuithaminisha.
Na unaitoza baada ya kuwa umeithaminisha.
Kwa changamoto kubwa ni uthaminishaji wa bidhaa. Unaweza ukaleta kiatu, afisa akasema labda kwenye mfumo inasema kiatu hiki kinaweza kikathaminishwa kati ya $1 mpaka $3. Hiyo tofauti ni kubwa sana. Kubwa mno, kwa sababu kasha moja linaweza ikawa labda lina pea 200,000. Kwa hiyo sasa unapokuwa na mtu ambaye amekaa nyuma ya mfumo ambaye anatakiwa aamue hii kodi iwe $1 au $3, alafu baadaye akauambie mfumo nimekubali imekuwa 1.5, ni changamoto kubwa unapokuja huku kwenye competition ya kibiashara. Kwa sababu tunaweza tukaenda mimi na wewe tukaleta bidhaa ile ile, tukaja huku wewe ukalipa moja, mimi nikalipa 1.5. Una impact yake sasa kwenye biashara. Ina maana mimi nitauza, wewe utaweza kuuza kwa sababu wewe umelipa zaidi, mimi nimelipa kidogo. Sasa hiki sisi tunaona nini? Tunachokiona kwanza, moja kati ya vitu ambavyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais toka ameapishwa, amekuwa akihubiri kila siku kuikuza sekta binafsi na kufungua nchi katika maeneo mbalimbali. Tulikuwa na changamoto huko nyuma kidogo za kibiashara, za mambo mbalimbali, lakini sasa kila Mtanzania ukimuuliza, mara hili wala si jambo la kumpendelea Mheshimiwa Rais, ni ukweli ulio dhahiri. Tunaona mambo mengi, kila mtu sasa hivi ana furaha kwamba mambo yanakwenda.
Sasa turudi hapo kwenye hilo jambo la uthaminishaji. Na niliona pia kwenye baadhi ya vyombo vya habari na nukuu pia hizo zikizungumzia hilo jambo ulilolisema hapa. Inaonekana jambo ambalo linawakera kwa kiasi kikubwa wafanya biashara.
Ni kweli kabisa.
Sasa nyie wafanya biashara mnataka ifanyike vipi inapokuja swala la wale maafisa wanapothaminisha na kutoza kodi ile mizigo ambayo mnaingiza kwa mfano, nataka yani utumike mfumo gani kuweza kufanya?
Nashukuru sana. Sisi huko nyuma mwaka 2014, 15, sorry, tulipendekeza na tulipotoa maoni, tulikuwa tukitoa maoni mara kwa mara. Tukaunda kamati ya pamoja baina ya upande wa serikali ambao kulikuwa na maafisa wa TRA na sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Tukafanya utafiti kwenye nchi zinazozunguka za Afrika Mashariki, wenzetu wanafanya nini mpaka tunashindwa kushindana nao kwenye biashara. Tukagundua wenzetu wameweka utaratibu wa ile bei elekezi. Naposema bei elekezi sio kodi elekezi. Bei elekezi kwenye uthaminishaji wa bidhaa.
Kwamba mtu akileta kontena la viatu tufahamu kwamba atalipa kodi milioni 15 au milioni 50. Kwa hiyo mimi nikileta na tunafahamu hilo, hatukumaanisha yani, unajua kuna SH code.
Vinatofautiana gharama ya
Yani kwenye hizo bidhaa kuna SH code. Kwa hiyo mnakubaliana kwamba SH code 0.1 kodi yake itakuwa hii, kama ilivyo kwenye magari. Leo wewe ukileta gari kama ni RAV4 ya mwaka 2015 wala hauhitaji kwenda kubageni na mtu.
inajulikana ni kiasi,
Changamoto iliyopo ni kwamba mfumo tunao, lakini unatoa nafasi kwa afisa mmoja ambaye amekaa kule auambie mfumo fanya hiki. Kwa hiyo sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunachokiona, tukiweka certainty hii tukawa na bei elekezi, mfumo tutakuwa tunauambia kama tunavyoambia kwenye magari. Kwa sababu nikwambie kitu, mfanyabiashara ni nenda rudi. Mfanyabiashara sio gari. Gari nikinunua leo nitanunua baada ya miaka 5, lakini mfanyabiashara mmoja anaweza kaleta container mpaka 100. Wapo wengine wanaleta mpaka container 100, container 10, container ngapi? Kwa hiyo sasa hili ni kama shamba ambalo serikali linategemea. Kwa hiyo ili shamba uweze kupata mazao mazuri lazima ulihudumie. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunachokiona ni lile kongamano, yametolewa maoni mengi sana. Endapo yatafanyiwa kazi na tukatengeneza dhamiri ya kweli kuhakikisha biashara za Tanzania zinastawi. Kwanza ni kuhakikishie kuna watu sasa hivi wengi wanataka kufanya biashara nje ya mfumo kwa sababu wanaona akiwa kwenye mfumo ni tatizo. Kwa hiyo wengi sana wanakimbia kutorasimisha biashara zao. Leo ukienda kuangalia wimbi kwa mfano la wamachinga. Wamachinga ni wafanyabiashara wenzetu ambao wametumia fursa ya umachinga. Leo hii kuna biashara zinafanyika online kubwa sana. Lakini je, tunawafikiaje? Kwa sababu nikwambie, mwenzangu amezungumza hapa, kuna majukumu ya TRA. Sheria iliyoiunda TRA, TRA wana majukumu matatu. Jukumu la kwanza kabisa ni kutambua mfanyabiashara. Jukumu la pili
Hayo ni yale majukumu makuu. Sababu majukumu ya TRA ni mengi. Hata kutoa elimu kwa
yani nazungumzia majukumu ya jumla yale makubwa. Jukumu la kwanza ni kutambua na kumsajili mfanyabiashara.
Ndio.
Jukumu la pili ni kukadiria kodi. Jukumu la tatu ni kukusanya kodi.
Ndio.
Sasa ili tuwafanye TRA wafanye kazi yao hii vizuri na kusiwepo minong'ono iliyoko huko mtaani ya rushwa kwenye kodi, ni kuweka utaratibu ambao mtu akiingia kwenye mfumo ajue mimi nikitaka kufanya biashara, let's say nikipata faida 10,000, kodi yangu shilingi 1,000 au shilingi 500, watu watakuwa willing kulipa.
Sawa sawa sawa. Nurdin, tusaidie kuliweka hili katika muktadha wa kitaalamu.
Okay.
Na implication na athari zake kwenye uchumi wetu, kwamba mfumo huu ambao jumuiya ya wafanya biashara wanalia nao ni namna gani unaweza kutekelezeka kwa kulingana na maoni ambayo ameyatoa hapa Chamle, na yanaweza yakasaidia vipi kwenye kukuza uchumi wetu?
Okay, kwa kwanza nianze na practice. Wanachofanya TRA currently ni ukiagiza product kutoka nje, ikifika tu ya kwanza wanatoa provisional tax assessments ambazo utaziona maybe sometimes they are too friendly, then wanakaa chini wana recompute ile provisional ambao wana compare labda mzigo kama huu uliofika hivi karibuni aliyelipa alilipa kodi kiasi gani. Ikikutikana yule wa nyuma alilipa kidogo, it's probably unaweza ukalipa pia kidogo. Ikikutikana yule wa nyuma alilipa zaidi, it's probably unaweza ukalipa pia zaidi. Kwa sababu ya hiyo threshold ambayo anaongea, kwa maana kuna minimum na maximum, kwa maana watu wanatakiwa waendane kwenye ile range, hawezi kutoka hapo nje. Kwa hiyo it's too subjective, kwa sababu kwa maana kweli wakienda watu wawili wana mzigo mmoja aina moja, wanaweza wakalipa kodi ambazo hazifanani, japo hazitakuwa na tofauti kubwa, margin difference, lakini tofauti inaweza ikawepo pia. Kwa wanachokitaka wafanyabiashara, kwa sababu tayari kishakuwa practice kwenye magari, sio ni shida sana kama tukiweza kukikopi kuja kwenye other business, kwa sababu mfanyabiashara anachotaka ni uhakika wa nitatumia gharama kiasi gani kwenye kuingiza huu mzigo, ili aweze pia kupanga nitauuza kwa bei gani. Kwa mfano provision ya kwanza inatoka kodi, ulikuwa unatakiwa ulipe maybe kodi milioni 10.
Ndio.
Inatoka ya mwisho unatakiwa ulipe kodi extra 10 million, kwa jumla milioni 20. Tayari hapo ushamvuruga mfanyabiashara, sijui atalipa kiasi gani kodi, umeona? Atauza kiasi gani huo mzigo. Kwa hiyo uncertainty inakuwa kubwa sana, ambapo mfanyabiashara anashindwa kuplan kwa biashara yake inayokuja mbeleni.
Hiyo ni kweli kuna hiyo challenge. Kwa hiyo I think kwa sababu tayari kwenye magari inatumika, huo mfumo unaweza ukakopi pia kwenye Bidhaa zingine.
Kwenye bidhaa nyingine hizi. Sawa sawa.
Swala lingine ambalo linalalamikiwa ni kutozingatiwa kwa itifaki ya kodi ya Afrika Mashariki. Mataifa haya yamekubaliana kushirikiana pia hasa katika biashara na namna ya kufanyia biashara. Unadhani hili linawaathiri vipi nyinyi kama wafanya biashara?
Nashukuru sana. Kwanza ukienda kuangalia ile sheria ya forodha ya himaya ya pamoja imetungwa ya pamoja, lakini pia ndani ya hiyo sheria ya pamoja kila nchi inakuwa na utaratibu wake wa kuitekeleza ile sheria. Ndio maana sisi tulipokwenda kufanya utafiti kwenye nchi za wenzetu, unajua sisi ni wafanyabiashara. Leo unaweza ukasikia mtu anakuambia nimetolea kontena langu Mombasa, lakini tu nchi nyingine ambazo hazina bandari ina maana zita choose kati ya Tanzania na Kenya. Na leo tunaona kuna impact ilivyokuwa huko nyuma na sasa ni tofauti. Ufanyaji kazi wa bandari yetu dhidi ya makontena yanayokwenda nchi ambazo zimepakana na kwa mfano bandari ya Kenya, unaona kabisa kwamba kuna kushuka kwa biashara kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye hizo nchi. Sisi tulichokiona ni nini? Wenzetu kwenye hiyo min and max wameamua kwenda na min. Kwa sababu, kwa nini? Kuchochea biashara kufanyika. Na nukuu kauli ya Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi alisema yeye si muumini wa kodi kubwa. Tafsiri yake ni nini? Unavyoweka kodi ndogo unashawishi hata watu ambao wanataka kufanya biashara wasirasimishe biashara, warasimishe biashara, kwa sababu anaona nikiingia kuwa rasmi kodi ni ndogo, alafu pili riski kwenye biashara yangu itakuwa Sasa hivi unapoweka kodi kubwa unajikuta walipa kodi ni wachache.
kodi wengi.
Leo nikwambie kwa takwimu tulizo nazo walipa kodi wa Tanzania ni milioni 3.
Milioni 3 ni kwenda milioni
Ni milioni 3 4 hatujafika, ni 3 point something. Lakini Tanzania ina watu milioni 62. Let's say tunazungumzia 5% ya majority ya Watanzania ndio walipa kodi kuendesha nchi ya watu wa milioni 62. Ili gap hili ni kubwa sana. Sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulitoa ushauri pia kwenye hilo kwamba kwanza mtu kama vile ilivyo NIDA, mtu anayefika miaka 18 tunaamini yule jobless ni wachache sana.
Ndio.
Wengi wanajishughulisha kwenye shughuli za kiuchumi. Tuanze kuwapa watu riheso ya kulipa kodi. Kwanza tuwatambue, alafu watu wapewe tini, kwa sababu mtu atakuwa anaendesha bodaboda anapata kipato, atatuambia anapata shilingi ngapi. Tutamwekea bandi ndogo sana, hata ukimwambia 15,000 analipa, atalipa. Ili mradi ule utaratibu wa kulipa kodi mtu aanze kuzoea. Nini matokeo yake? Ni kwamba viwango vya kodi vikishushwa, mkawa mnalipa wengi, mtapata pesa nyingi na zitashawishi biashara nyingine kufanyika, na biashara nyingi zikifanyika, ni kuhakikishie, sababu leo mtu anaweza akasema mnataka kodi ishuke ili serikali zipate fedha. La hasha. Unapoona sehemu yoyote ile biashara inafanyika, kuna mifumo mingine inafanya kazi vizuri. Mathalan leo tulikuwa zamani, kipindi cha nyuma kidogo, Tanzania inazungukwa na nchi 8. Katika hizo nchi 8, mbili zina bahari, 6 hazina bahari. Kuna maana zile zingetegemea Tanzania kama ilivyokuwa Dubai ikawa Tanzania, nini kingetokea? Tukipata foreign currency. Lakini cha pili, biashara nyingine zingefanya vizuri, kwa mfano mahoteli, usafiri, mambo hawa mama ntilie, kila mtu angekuwa na shughuli ya kufanya. Unafanya watu wanakuwa na kipato cha uhakika. Kwa hiyo hata unapokwenda kwamba kila mmoja basi alipe kidogo, mnapata nyingi kutoka kwa wengi.
Sasa kitaalamu imekaaje, Nurdin? Kodi nyingi ama kodi kidogo?
Kwa watu wengi.
Tukiangalia kwa afya ya uchumi wetu.
Kwanza kuwa na kodi nyingi ina distort uchumi. Yani hatuwezi kuwa na makodi mengi, tunatakiwa tuwe na vyanzo, yani tax band, kwa sababu hizi kodi nyingi, je, tunazikusanya kwa nani? Hilo ndio tatizo. Ikiwa ni kodi nyingi na tunazikusanya kwa watu wengi, source ni nyingi zile tax base, hiyo haina shida. Lakini una kodi nyingi ambazo unazikusanya kwa mtu mmoja. Mfano, currently tuna changamoto moja ya kuwa na synchronization ya ulipaji wa mapato ya serikali, kwa maana hakuna custodian. Mfano, mfanyabiashara mmoja huyu analipa TRA, analipa halmashauri, analipa usafi, analipa sijui fire, analipa. Hakuna mtu mmoja, mfano labda wizara ya uwekezaji ingekuwa inajumlisha hizi gharama zote then iseme mfanyabiashara anaonewa.
Lakini kwa sababu hakuna chombo ambacho kinasimama na kuangalia how many kodi zinalipwa na huyu mfanyabiashara, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujua mzigo unaomkuta huyu mfanyabiashara. Kwa maana TRA anachoenda pale anaangalia, huyu mimi nachukua asilimia chache tatu tu au nachukua 100,000 tu kwa mwaka, ndio anachokiona yeye. Akienda halmashauri kama ni Kariakoo atasema mimi nachukua 200,000 tu, sio zaidi ya hapo. Ukienda Fire anasema mimi nachukua 20,000 tu, sio zaidi ya hapo. OSHA na vingine vilivyobaki. Lakini ilitakiwa sasa wizara yenye dhamana iweze kukaa na huyu mfanyabiashara, iwe inajumlisha mzigo wote anaopata mpaka mwisho anapata faida, and then ndo tungeweza kupata jibu la moja kwa moja kwamba huu mzigo ni mkubwa. Na kwa sababu watumishi wengi wa serikali hatufanyi biashara, ni ngumu sana kuweza kujua uchungu wanaopata mfanyabiashara au mzigo wa gharama ambao anaopata nani mfanyabiashara. Kwa hiyo ndio maana unakuta sababu sisi TRA yenyewe inasema tu tunapandisha sasa hivi kutoka labda 100,000 kwenda 200,000, haijui other effects kwenye gharama zingine ambazo pia zinakusanywa na serikali hiyo hiyo, sio serikali nyingine. Kwa hiyo halmashauri naye atakuja atachaka hichi, sijui nani, lakini hakuna mtu ambaye anachukua sasa jukumu la moja kwa moja, of which I suggest ingekuwa Wizara ya Biashara ambayo ingekuwa mwisho inaangalia finally huyu mfanyabiashara amechangia kiasi gani kwenda serikalini, haijalishi ni serikali kuu au serikali ya wapi. Tungeweza kujua sasa tupunguze wapi, ili mradi kuweza kumpa kutoa mazingira mazuri ya biashara kwa mfanyabiashara. Yeah.
Kumekuwa na mpango pia wa kuongeza vyanzo mbalimbali vya mapato ama kuongeza wigo wa kupata kodi zaidi. Unadhani ni namna gani bora ingeweza kutumika ili kuweza kufahamu njia ambayo haitawaumiza wananchi ama hawa walipaji kodi?
Kiukweli kila mwaka maoni ya kodi yanakusanywa, yaani huo ni ukweli. Hata hiyo tax dialogue iliyofanyika ni moja ya vyanzo vya taarifa nini wafanyabiashara wanataka kifanyike. Ila sasa sometimes utashi na utayari wa watendaji husika haufanyi vizuri, kwa maana mawazo yanakuja, lakini mengine yanakuwa ni magumu sana kuyatekeleza. Mfano, yani kwa hiyo serikali inabaki kuishia kwenye vyanzo ambavyo ni virahisi. Tukisema kwenye tax administration, ili iwe kodi au tozo, kuna sifa fulani zipo pale, kuna equity, certainty, gharama za kukusanya hiyo kodi na vitu kama hivyo. That's why unaona vile ambazo mtashauri vyote, lakini mwisho wa siku tutaangalia vile economy na vile ambavyo rahisi. Mfano, kodi ya kukusanya kodi ambayo ya majengo ambayo inakusanywa kupitia luku haina nguvu hiyo. Unaweka tu pale, ukinunua tu utalipa tu automatic. Tozo ambayo ukituma sijui ukifanyeje, yani ni very easy. Hizo ndo serikali mawazo yao inataka. Ukileta mawazo yako ambayo sijui yata involve enforcement, ufuatiliaji mkubwa, jua hayo maoni hayatokwenda popote, kwa sababu gharama ya kuweza kutekeleza hilo oni litahitaji labda watu waajiri watu wengine, litahitaji ufuatiliaji, utaongeza labda task force, tuungane polisi, PCCB, usalama wa taifa kufuatilia wewe mlipaji kodi. Sasa ukiona hivi, kwa sasa kinacho gap linatokea wapi? Wafanyabiashara wakiwa wanatoa mawazo ya kodi hawawazi hayo mambo, kwa maana gharama, enforcement, administration yake itakuwaje, na hayo yote hawawazi. Wenyewe wanachokiona tu kifanyike hivi. Serikali ikipokea, ikichakata, ikaona gharama za kukusanya hii kodi kwa namna ambayo wanaitaka ni ngumu, hapana. Kwa hiyo itabaki business as usual, tuongeze kodi wapi? Kwenye kubeti, kwenye bia, umeona, kwenye tuongeze tozo labda hivyo, ambazo ni njia rahisi ambazo wala haziumizi kichwa cha mamlaka husika. Kwa hiyo ninachokiona wafanyabiashara wakiwa wanawaza, wakati nzuri sasa hivi wana wataalamu wa fedha wanawashauri before wajaenda kwenye dialogue zile, waanze kuangalia na wenyewe ushauri wa kodi katika jicho la serikali, kwa sababu kila siku watalalamika hivi, tulishauri. Msikia mfanya biashara anasema tulishashauri hichi, tulishauri hichi na hichi, wataendelea kushauri hivyo hivyo, lakini kwa sababu wao wanaangalia kwenye engo ya kibiashara, serikali inaangalia kwenye engo ya kiserikali, wanashindwa kufikia consensus, umeona, kufikia makubaliano. Hence na shauri wakiwa wanafanya zile groundwork, achana mambo pale kwenye symposium, wawaalike wale watu wa TRA, bana, jamani, tunawaza hichi, tupeni implication yake kabla hatujaenda kutoa maoni. Then wangeweza kuchuja maoni mengi, bwana, hichi sisi kama TRA tunavyoona ni hivi, sisi kama watu wa Wizara ya Fedha tunavyoona ni hivi, hii tax ni nzuri, lakini kuiadminister, kuisimamia, kuifanyaje ni ngumu. Kwa hiyo tungejikuta tunachuja vitu vingi chini huku, tuondoe ule ombwe la kuwaza mambo mengi, kodi nyingi ambazo hazitekelezeki. Yeah.
Naam, alitoa kauli hapo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kuhusu sasa Mamlaka zibadilishe mtazamo, ziwe zinawakimbilia watu ambao wanaanzisha shughuli ya uzalishaji ili kuwasaidia waweze kuwa na uwezo wa kulipa kodi. Unaliona hilo likifanikiwa na hili lifanikiwe hapo awali, hebu tuambie hali ilikuwaje mfanyabiashara akiwa anaanzisha biashara yake? Inaonekana kwamba sasa kuna namna ambavyo mamlaka zinakuwa zinaangalia amekosea wapi ili waweze kumkosoa na lile linaweza likamkwamisha kuendelea na ile shughuli yake. Pengine hili linaweza kuwa mkombozi kiasi gani kwenye upande wa wafanyabiashara?
Nashukuru sana. Kwanza nirudi nyuma kidogo. Huko nyuma iliwahi kutolewa tamko ndani ya bunge, nje ya bunge, lakini pia viongozi wa serikali kwamba kuwe na kitu kinaitwa one stop center. Mwenzangu alianza kuzungumza hapa kwamba kuwe na custodian ambaye anasimama pale. Mimi na experience hayo ninayosema, unaweza kukuta kwenye biashara anakuja watu 8 kudai kodi, lakini hawa wanaodai kodi wote ni maafisa wa serikali. Kwani serikali si moja? Kwa nini wasiamue tu kwamba yani wanafahamiana lakini hawajuani kwenye kudai kodi? Kwa nini wasiwe na hiyo subsidiary account, waniambie mimi control number hii kalipe, sitagawana mbele mara moja wakagawanie mbele, kwa sababu hata leo ukinunua luku, mwenzangu amezungumza hapa, utaona pale kwenye karatasi ya luku inasema EWURA nani, wote wale wameshalipwa pale.
mara moja,
Kwa hiyo narudi kule nyuma kwamba mifumo, turuhusu mifumo ifanye kazi. Shida kubwa ambayo nataka kidogo nijazie hapa aliposema ndugu yangu, kuna uwezekano mkubwa mifumo tulionayo kuna baadhi ya watu wachache wasio waaminifu wananufaika nayo. Kwa hiyo wanaona tunapokwenda kwenye mifumo hii ambayo itapunguza maslahi ya wachache, hawawezi kukubaliana na huo ushauri. Ushauri wao unaonekana ni haramu. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo niungane na Mheshimiwa Waziri kwamba wataalamu wabadilike, wakubaliane na dunia inapokwenda. Dunia sasa hivi imebadilika. Dunia sasa hivi iko kwenye teknolojia. Sasa hivi BRELA hakuna tena usumbufu, unaingia hapa kwenye simu yako unamaliza mambo yako. Zamani kulikuwa na kitu kinaitwa road license, kulikuwa na fire barabarani, tukaipeleka kwenye mafuta, hakuna tena hiyo biashara. Kwa hiyo tunachokiona pia hata kwenye kodi, ndio maana narudi nyuma kwamba ushauri mwingi ambao tumekuwa tukiutoa, kwanza tumekuwa tunatoa ushauri unaopunguza gharama kwa serikali kutumia nguvu. Hatutaki utumie bunduki kuua nzi. Tunataka tutumie hizo nguvu katika mambo yanahitaji nguvu kweli. Lakini kodi ambazo tunawatreat wafanyabiashara ambao ni Watanzania wenzetu, tutengeneze namna bora ambayo haidiscourage biashara, kwa sababu kaa ujue sisi tunasema pale panapotuuma, lakini pia tukiondoa pale panapotuuma, sisi ni Watanzania. Kuna research nyingi zimekuwa zikitokea zikizungumzia changamoto ya mazingira ya ufanyaji biashara Tanzania. Hiyo haifanywi na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, ziko taasisi nyingi za kimataifa zimetoa takwimu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani kutumia takwimu zile na ushauri tunaotoa sisi, lengo ni kuhakikisha serikali inafanya vizuri. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali la msingi, kwa hii kauli ambayo waziri ameisema na kwa kile kilichofanyika, kwanza sisi tunaona uthubutu kwa sababu tunaangalia dhamiri njema ya rais. Tunamuona waziri anapozungumza anamaanisha, kwa sababu ndio mwelekeo wa rais. Unajua mwelekeo unaanza juu afu unashuka. Ukienda kwa kamishna wa TRA unamuona yuko tayari kubadilika na anakwenda na mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo sasa tunadhani sasa kwenye wataalamu, watunga sera na watu wengine waungane na huo utashi wa rais ili tuende tukasimplify ufanyaji wa biashara. Tusitumie tena mivutano. Hatutamani kuona enforcement zinarudi kwenye kutreat biashara. Biashara treatment yake ni kama vile ambavyo kuna mtu mmoja alitoa maoni kwamba kuku akiwa anataga, ukiingia na kishindo anaacha kutaga, lakini ukitreat vizuri kwa mwacha amekaa ametulia anataga, atataga, ataondoka na kesho atarudi, kwa sababu anaamini lile eneo ni salama. Kwa hiyo biashara siku zote inataka sana harmonize, inataka utulivu, inataka mtu atulize akili, kwa sababu mfanyabiashara ndio ana contribute uchumi unafanya. Yani unaposema nchi ina uchumi mkubwa, sekta binafsi sio serikali, kwa sababu serikali pesa yake inatoka kwenye sekta binafsi, ina correct kutoka huko kuja huko. Kwa hiyo tunahitaji sana kusaidia serikali ili ipate kodi nyingi. Kwanza baadaye tutakuwa na mijadala ya tax rates, viwango vya kodi vyenyewe vishuke. Kodi leo kwa mfano VAT Kenya wenzetu 16 si 18. Lakini kuna kodi nyingi amezungumza mwenzangu hapa. Sisi tulitoa maoni kwa mfano hizi kodi za makadirio. Kwa nini umkadirie mtu? Leo tuna EFD. Una EFD unajua mauzo yangu. Sisi tukasema ili hii kazi iwe nyepesi, weka 1%.
Mtu akija na mauzo yake ya mwaka jana, ameuza milioni 700 mwaka jana, tunaenda 1% ni milioni 7 kalipe. Shughuli imeisha. Kwa hiyo mwakani utakavyouza tutaangalia ulifika 700 au ulizidi, ulichozidi utalipa tena. Shughuli hapo hapahitaji hesabu mpaka tuende chuo kikuu tena tukafanye research mpya. Wala hitaji hivyo. Mtaalamu yuko hapa atatuambia. Kwa hiyo sisi tunachozungumza, tunazungumza kwanza ku cut cost kwenye upataji wa hiyo kodi yenyewe, lakini pili kurahisisha sisi tunaofanya biashara. Tuone sasa hivi vitisho ambavyo mtu anakuja, mtu mwingine wafanya naye kavaa uniform za polisi, unajua majeshi tunaingisha kwenye mtego. Anapokuja mtu amevaa kijeshi kuja kudai kodi, pia unaenda kwa mfano kwenye blocks hizi za kusafirisha mizigo, unakuta labda vijana wa TRA wanakabua labda risiti, wako na watu. Unajua treatment ya biashara haitaki hivyo, haitaki vishindo. Tunatakiwa tutengeneze utaratibu. Tunavyoona leo wanasema Ulaya wenzetu wana utaratibu wa kulipa kodi kwa hiari, wala hawalazimishi, wana feel kulipa kodi. Kuna mazingira yanayowafanya wafanye hivyo. Kwa hiyo na sisi ni kutengeneza mazingira ili kila mtu aone, ili awe salama ni apite kwenye huu mlango. Ukipita nje ya huu mlango hauko salama, ila ukipita kwenye mlango huu uko salama zaidi. Tutaondoa hizi tampering za biashara ambazo leo watu wana cheat document, watu wanakimbilia kwenye informal sectors, watu wanakimbilia kwenye online, wanafunga biashara rasmi aliyoisajili. Kwa sababu ukienda kwenye takwimu pia, bahati nzuri tungekuwa na wenzetu wa TRA wangetuambia, ukienda kwenye takwimu za watu wanaoandika kufunga biashara, sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulizozipata ni nyingi. Tunadhani hiki kitu hakina afya kwenye uchumi wa taifa. Wanafanya hivyo sio wanaacha biashara, wanaenda kwenye online, wanaenda kwenye umachinga, kwa sababu anajua umachinga 20,000 ana survive.
Sasa hapo umezungumza mazingira ya kutengeneza mazingira rafiki ya watu wenyewe kufurahia kulipa kodi, na umetolea mfano nchi zilizoendelea kama Ulaya, nchi nyingine unakuta kodi hadi asilimia 40 au hata asilimia 50 mpaka 60, lakini watu wanafurahia na wanalipa kodi. Unadhani Tanzania tunawezaje kutengeneza mazingira kama hayo, watu wenyewe tu kupenda kulipa kodi? Tena hata asipokuja kudaiwa na afisa wa TRA, pengine anaweza kusema bana, kodi yenu hamjachukua bana, anapeleka mwenyewe, anakwenda kuwapatia. Tunawezaje kutengeneza mazingira kama hayo?
Cha kwanza ni elimu ya mlipa kodi, inabidi tuendelee kuihubiri. Mimi sio muumini sana kuamini kila kitu tusome shule. Maanake ukiwauliza watu siku hizi kila kitu watakwambia tuipeleke kwenye mtaala wa shule wasome. Hapana, mimi naamini informal discussion zina kuanzia chini, yani level ya familia, watu wakiwa wanaongea tu, bana jamani, kuna kulipa kodi, babako akiwa analipa kodi anafanya hivi. Sasa tatizo unakaa na babako analalamika tu kuhusiana na kodi, kodi nyingi, kodi hivi, mwisho wa siku mnakuwa mnasikia hizo taarifa kwa babako. Umeona? Tena especially babako akiwa mfanya biashara ndio utasikia sana. Lakini babako akiwa mtumishi wa umma wala hutokaa usikilize hizo nani, utaona tu everything inaenda vizuri. Kwa cha kwanza ni hiyo family base, watu waanze kuzungumza masuala ya kodi na kuweza kuhamasisha watu walipe kodi. Lakini cha pili, kodi ziwe affordable, ziwe zinawezekana kulipa. Umeona? Ikiwa hivyo hakuna ambaye atagoma kulipa kodi. Lakini ya tatu na ya mwisho ni pale ambapo tuna matumizi ya serikali. Umeona? Kodi ni mapato kutoka wananchi, zitumiwe vizuri basi. Umeona? Kama fedha zinatumiwa vizuri, kuna uwazi, kuna uwajibikaji, hamna shida. Cha mwisho, mkaguzi mkuu wa serikali ndio jicho la wananchi, kwa maana fedha za umma zimetumikaje. Sasa mtumishi wa mkaguzi mkuu wa serikali kila mwaka anakagua na anasema hadharani, mtu fulani kafanya hichi, mtu fulani kafanya hichi, katumia vibaya kodi zetu. And then uwajibikaji, wanawajibishwa, nini kinafanyika, wananchi wanasikia, watoto wadogo wanasikia. Mwisho wa siku ndo unatengeneza behavior ya kulipa kodi au kutopenda kulipa kodi.
Kwa sababu watu wataona kodi wanazotoa zinafanyia vitu fulani
zinafanya kitu gani, umeona? Kwa hiyo I think kila mtu akifanya kwa nafasi yake, umeona, fedha za umma zikatumika vizuri, wananchi wakahamasishwa kutoa, maendeleo yanaonekana. Mfano currently ukiangalia mfano bajeti ya mwaka huu ina vipaumbele vingi sana. Kama jana umemsikia msemaji mkuu wa serikali anaongea, anasema kuna ndege mpya zitakuja, umeona. Currently katika bajeti ya mwaka huu kuna issue ya kujenga bandari ya Bagamoyo, umeona, kipaumbele cha mwaka huu. Kwa ina maana kuna vitu vingi vinafanyika kwa kutumia kodi, umeona. Kwa maana ni swala tu la kutoa taarifa, watu wajue kodi zinafanya kazi gani. Kama hapo msemaji mkuu anafanya kazi yake vizuri sana kusema jamani, kodi zetu kipaumbele ni hichi hapa. Serikali ina revive, inafufua shirika la ndege, umeona. Serikali inajenga Lindi LNG plant, wanashirikiana na wale Lindi LNG plant ambao ni uwekezaji wa trilioni 70. Kwa at least kuna vitu unaviona vinafanyika ambavyo ukisema jamani watu tulipe kodi, watu wanaona ah, kweli nchi inaenda. Japo kuna mapungufu yanaweza katokea hapa kwa watumishi wachache wa serikali, umeona hayo hayakwepeki kwa sababu ni biashara, ni binadamu tunadili nao, lakini pale ambapo wale wanaokosea, basi serikali iwe wakali kwenye kuweza kuwakemea wale ambao wanatumia vibaya fedha za umma.
Sawa sawa.
Naam, shukran sana kwa haya ambayo umetujuza. Asante Nurdin, na tunakushukuru sana pia Chamle kwa haya ambayo tumezungumzia. Karibuni tena wakati mwingine.
Aya, asante sana.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi hoja mezani. Tulikuwa na CPA Nurdin Igangulo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na mhadhiri kutoka chuo kikuu, chuo cha ardhi, lakini tulikuwa pia na Stephen Chamle ambaye anatoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT. Bado yapo mengi, tutarejea baada ya mapumziko.